Mtazamaji wa Masasi One Online TV, ni takriban siku moja imepita toka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa angalizo la upepo na mvua kubwa siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 katika maeneo mengi ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara. Hayo yamejitokeza mkoani Mtwara kwenye vijiji vinne vimekumbwa na mafuriko hayo ambayo yametokea leo Machi 21. Hapa tunazungumza na baadhi ya wakazi waathirika wa maeneo hayo.
Kilichoniogopesha ni maji kuja kwa wingi na kwa haraka sana. Yaani maji yamekuja kwa muda mfupi yakawa yamezagaa eneo la shamba langu. Nikaona kwamba kwa hali hii nikizidi kukaa hapa, haya maji yatanizingira, sina mtumbwi hapa, matokeo yake nitahatarisha maisha yangu, mimi nikatoka.
Maji yalitokea kitaratibu taratibu, lakini ndani ya lisali moja kabla tunataka kwa na vilago vyetu tuje huku, maji yalituzibia ghafla. Kwa hiyo pia tulishindwa kujiokoa sisi wenyewe, lakini tunashukuru jeshi la uokoaji lilifika haraka na kutuokoa na kufika huku nchi kavu.
Kwa maana hiyo alipokuja maji ghafla, sisi wenyewe wananchi hatujajitambua kuonekana, tukumbuke vitu vyetu ambavyo tuvikusanye tuweke pamoja. Tumekimbiza tu uhai wetu pamoja na familia.
Serikali tunaiomba ituonee huruma kwa kutupatia msaada, hata kama mahindi hayo ya msaada ya kununua ya bei nafuu.
Tuliookoa jumla kuu katika kijiji changu ni watu 200 na watu karibu 150 hao hapo wamekataa, hawakuwahi kuja huku.
Kwa hiyo kwa ile mitumbwi midogo midogo ambayo inayotumia miti, kwa hiyo wakaanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo imeanza kazi hiyo tangia saa 1 ya usiku mpaka imefikia sasa hivi bado inaendelea, na wengine mpaka sasa hivi bado wapo kwenye miti.
Jitihada kama serikali ambazo tumezichukua, tumeshirikiana na wananchi kwa kutumia mitumbwi ambayo wako nayo angalau tuweze kuokoa watu ambao wamezungukwa na maji. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada za kutuletea helikopta na kutuongezea kikosi pia cha waokoaji kwa ajili ya kutupa nguvu. Mpaka sasa tunayo idadi ya watu 126 na bado kazi inaendelea. Mpaka sasa tunayo mitumbwi minne inayofanya kazi kwa ajili ya kupitia kwenye vitongoji vinne ambavyo ndio vimeathirika zaidi kwa maana ya kuzungukwa na maji. Na mpaka sasa hakuna madhara yoyote kwa maana ya vifo.